Hoteli tunasikianga ati ndio inanunua Misikhu.
Hiyo ndio Elgon Villa.
Hii ndio Elgon Villa Misikhu.
Elgon Villa Misikhu. Hiyo ndio Elgon Villa Misikhu.
Yenye ulisemanga.
Hiyo yenye nilikuwa nakwambia wakati.
Nilisikia kwa redio ukisema ati vyakula vinakuanga vitu vizuri, unapika vyakula fresh fresh.
Sasa hiyo.
Tujaribu tufikie huko tena tuangalie. Sasa papa, unaona vitu zinakuanga. Ona.
Wewe unajionea mazingira bwana, ndio nakwambia Elgon Villa Misikhu hapa.
Hey, na unileta wapi huku bana?
Ah, si wewe bora bwana tufike. Unajua kuna hoteli zingine.
Ine unajua tunaweza kuenda lakini ikuwa expensive.
Kuna hoteli zingine tukikanyaga tu kwa compound yao 150.
Sasa unajua mimi nafanya kwa bank.
Ah, si.
Lakini sasa pesa sina cash, sasa tutafanyaje?
Ah, tutaongea.
Tufanye hivi. Twende tukule chakula, sisi tumejua.
Kwa TV.
Ama?
Nyuma.
Huko warembo wanakuanga.
Ah, wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Ah. Sasa unajua sisi tunavumanga mahali kama hapo sasa.
Wapo wengi.
Unajua hoteli bila warembo hakuna.
Ndio hiyo.
Wapo wengi. Unataka wangapi?
Sita.
Twende kwanza. Huyu bosi wetu huyu.
Kwa kitu baba.
Na hii utasema tunachafua bwana.
Ah, labda wewe na uchafu wako, lakini sisi tuko safi.
Ama kwa viatu nalipa.
Huwezi ukalipa hapa.
Mradi unalipa, hakuna shida.
Eh.
Oh, vitu vingapi?
Unajua sikuwa.
Huu shamba wa kwetu unakalia vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Ah.
Bila shaka.
Sasa papa. Ah. Hivi vitu zote ni zangu.
Bwana, huu shamba wa hapo usileta hapa.
Watanikata pesa.
Pesa.
Pesa utakatwa.
Angalia huyu jamaa.
Yaani huko naganga tu kama town Eldoret, huko Misikhu pia.
Hapa hata usifanye hivi.
Eh.
Pesa.
Eh.
Unajua hii meza pia
Pesa.
Yaani
ni pesa.
Hii ni pesa.
wamehesabu kitabu.
Na tusikae hapa sana.
Na mazingira hapa.
Only 2 minutes.
Situtie chakula basi.
Tuwaite watulete. Habari madam.
Nzuri. Karibuni.
Asanteni.
Hapa mnapika nini sasa?
Kuna kila kitu.
Eh, githeri pia inaweza kupata hapa ndani.
Lakini haijaiva.
Ati githeri haijaiva? Leta chapa mayai. Na uharakishe. Sasa wewe unajua chakula kinakulanga nyumbani?
Najua.
Inatokanga wapi?
Kwetu iko huwa wanaleta.
Bibi yako si wana kuletea chakula.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kwanza nimesikia juzi umekuwa na bibi yangu mahali.
Ai, mimi ndio nimekuwa bibi yako. Mimi ninamwonyeshanga mambo ya betting. Bibi yako akuja juzi nikamwonyesha betting, nikamwambia hii pesa weka kwa Man U.
Ala.
Nakwambia ukweli. Akaweka kwa Man U akashinda.
Eh?
Akashinda pesa ndio akakuja Yesu kwa kunia nyama. Si ulikuwa nyama?
Eh.
Sasa hiyo nyama ilitoka mimi ndio nimwonyesha betting. Alafu hiyo siku ilikuwa Eldoret.
Lakini
Bibi yako aliniambia umeenda huko. Sasa nikakuja nikalala kwako. Game zilikuwa zinaanza saa 6 usiku. Nilala huko nikamwonyesha betting. What's next niendelee ukiangalia.
Unawezaje ukakuja kwangu saa 6 usiku kuonyesha bibi yangu betting?
Si ndio mkule nyama.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua huko kwenye vunjosi nyama inapatikana rahisi.
Ah, mheshimiwa, hilo nimekataa.
Eh.
Kwangu usiku saa 6 usiku.
We, mbona ukataa kula nyama?
Ayo, bila shaka saa 6 usiku aje kwangu.
Mbona ukataa kula nyama?
We jamaa. Lakini vitu zingine bana. Sikubali tu, juu mimi nione kulisha familia yako. Mimi ndio songa ama uko na pesa? Uko na pesa gani wewe? Eh, uko na pesa. Kama nimeuleta hoteli, hata unaweza kuleta nikakataa kupatia chakula nikule mwenyewe.
Hayo ni
Eh.
najua, lakini madharau. Unawezaje kuja kwangu ulale usiku kwa sababu ya kuonyesha bibi yangu betting? Hata kama wanidharau au vipi?
Mimi sikudharau. Lakini kumbuka wewe hauna pesa.
Hata kama ni madharau, hauwezi ukanifanyia hivyo. Uje kwangu ulale kwangu kwa minajili ya kunipa pesa. Betting ni bahati tu.
Sungoja hata kwanza wanapanga bana.
Oh, na hii tishu ni ya nini?
Eh, hii ni kazi yako. Si umekuja kulipa?
Nikushikia.
Oh, na si huwa wanatumia huko nini ku... Oh, sawa kwa choo. Sawa.
Eh. Hizi ndio unasemanga ati savings.
Sasa
Hii tishu ni ya nini?
unashikia hivi.
Oh, kweli kuna corona.
Mm.
Oh. Mkubwa, sasa
Eh. Sasa enda si tukule tutakuita.
Sawa.
Utakuja uchukue tu sahani zako uziweke. Sasa
Na wewe ulisema ule hivi vyakula.
Nini kuna onja?
Oh. Hizi mnipe nitapelekea watoto wangu. Wanapenda kunini sana. Matumbo yana.
Sasa sidhani kama niko na pesa sahi.
Huh?
Nilisema mtu mwenye atakuwa mwisho ndiye atalipa. Mimi sina. Nishamaliza. Mtajipanga?
Kubwa ndo kusema nini?
Silipi, mtajipanga. Sina pesa cash.
We. Huh?
Sina cash.
Unamaanisha nini?
Sina cash.
Yaani pesa yenye niko nayo cash ya kuhesabu moja mbili.
Oh, utawatumia kwa simu.
Unataka wapate namba yangu waanze kunisumbua. Una au watu wasichana wetu nyuma wanakuanga hapo wengi. Wapi huyu waiter? Watu unaongeza wengine unaelewa, lakini wanakuanga haraka na haraka haraka kama
Ukiitisha wanakuja pole pole, lakini malipo wanakimbia sana.
ndio maana niambianga, ndio maana niambie nikuje niko vile kumbe unafanyanga tu vitu vizuri vizuri, unaunda vitu vizuri vitu kama hivi.
Hapa kuna nini? Hata hata osha tena.
Wacha usipanguse, wataosha, wacha wenyewe wataosha.
Huenda akatuondolea hapa.
Sasa hizi zote ni pesa ngapi? Sasa kumbe mnauzanga tu vyakula bei rahisi hivi. Sasa patilia 200 hata nimeongezea juu huko ndio tulikulianga shilingi 100, tulikulianga 300. Sasa leo nakupatia shilingi 400 na sina cash. Ama mheshimiwa atakuja alipe.
Sijui kama mko na mheshimiwa.
Sasa wewe angalia huko, nataka kuangalia kibeti ya mtu mkubwa.
Hapana, hapana.
Mimi unakuanga aje? Eh? Na pesa hizi zimepotea. Sasa hii unaenda kwa M-Pesa utoe. Ama mwenyewe niende.
Wewe mwenyewe.
That's why napendanga hapa niko vile pesa mnaniallow tinde nitoe nilete. Lakini niko naleta. Lakini wewe lakini lazima nitarudi, sawa? Nitarudi. Chukua uzito. Good. Amka tuende bwana. Pesa tutaleta. Sasa hizi unaenda nazo wapi?
Mwenye wivu wajinyonge kweli, mwenye wivu wajinyonge, mwenye wivu wajinyonge sana, mwenye wivu wajinyonge, mwenye wivu wajinyonge dada, mwenye wivu wajinyonge, mwenye wivu wajinyonge baba,